Kura zilizopigwa ni 28, kura za hapana ni 0, kura za ndio ni 28. Kwa hiyo naomba nimtangaze Mheshimiwa Shabani Pius Mikongoti kuwa ndiye naibu meya wa Manispaa ya Kahama. Hongera sana mheshimiwa. Naomba nirudi kwa meya. Kura zilizopigwa ni 28. Kura ya hapana ni 1. Kura ya ndio ni 27. Naomba nimtangaze Mheshimiwa Mataluma Kanuda Kaniki kuwa ndiye meya wa halmashauri ya Manispaa ya Kahama.
Wananchi wa Manispaa ya Kahama wana imani kubwa sana na hili baraza la madiwani. Kwa hiyo mimi kama meya, tuna wajibu mkubwa kwa ajili ya kushirikiana na manispaa yetu. Tutashirikiana na ofisi ya mkurugenzi, tutashirikiana na waheshimiwa madiwani kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa kata, wananchi wa manispaa yetu ya Kahama. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi na imani mkinipa ushirikiano tutafanya vizuri kama tulivyoahidi kwenye kata zetu. Waheshimiwa, tutafanya vizuri, lakini kikubwa tu tutegemee ushirikiano mzuri wa watumishi wetu wa idara mbalimbali.
Na mimi binafsi tu nikuombe mstahiki meya, mimi kama msaidizi wako, tunajua tuna vuguvugu kubwa la vijana wana changamoto nyingi. Mimi binafsi kama kijana nitafanya ziara nyingi sana, nitazungumza na vijana na kuhakikisha kwamba zile fursa za mikopo ambayo halmashauri imeahidi wa vijana wapatiwe, na ikiwezekana wapewe mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo, wafanywe capacity building. Lakini kuna bilioni 200 ambazo Mheshimiwa Rais katika ilani ameahidi kwa wajasiriamali, tukuhakikisha kwamba wale walengwa waliokusudiwa wanapata. Lakini pia katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeeleza patakuwa na incubation center katika maeneo mbalimbali ambayo ya kuwasaidia startups wanakwenda kuanza biashara waweze kufanikiwa. Kwa hiyo tukawasikiliza wana vijana na tukahakikishe kwamba zile changamoto zinatatuliwa.
Kwa majina anaitwa Mpaji Mwalimu Muhamedi, ni diwani wa viti maalum kutokea tarafa ya Isagee, kata ya Kagongwa. Mimi kama diwani kijana ambaye nimechaguliwa na wanawake wa UWT wilaya ya Kahama, ninaahidi kwa nafasi yangu ya udiwani wa viti maalum nitaenda kusimama na vijana wenzangu, kwa sababu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi nimehudumu kwa muda mrefu nikiwa kama mjumbe wa baraza la vijana niliyechaguliwa mkoa huu wa Shinyanga na kuingia jumuiya ya kina mama. Nimepata nafasi ya bahati kabisa kufika halmashauri na waahidi vijana wenzangu pamoja na wanawake, nitaenda kusimama na baraza letu litakuwa ni la mfano, na kama vijana tunao uwezo wa kusimama na vijana wenzetu. Na baada ya hapo niwahakikishie kuna mikopo ya vijana ambayo nitaenda kusimama nao na kuwashauri baadhi ya wataalamu ili vijana wanufaike na mikopo hii pamoja na wakina mama wa wilaya yetu ya Kahama.
Mimi naitwa Laurent Nkwabi Mihayo, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri Manispaa ya Kahama. Leo ni siku ambako wameapishwa waheshimiwa madiwani. Kwanza nimpongeze meya na naibu meya, pia nimpongeze mbunge na madiwani wote. Sisi kama wazee tunatarajia mafanikio makubwa sana kwenye jambo hili, kwenye baraza hili la madiwani. Niombe sana tunapokwenda kutatua kero za wananchi, tuangalie sana kero za vijana. Vijana, serikali imetenga pesa kwa ajili ya mikopo kwa ajili ya vijana. Ni muhimu sana sasa vijana wakatazamwa kwa macho mawili. Tuwape elimu kwanza ya mikopo, tusiwakopeshe bila elimu. Na mikopo ambayo itakwenda kutolewa ilenge shughuli zao. Kama ni bodaboda wasipewe pesa, wapewe pikipiki.
Kama ni bajaji wapewe bajaji, kama ni watu wa kilimo waangaliwe namna kusaidiwa, kama ni pembejeo wapewe pembejeo. Lakini elimu kwanza iwe ya kwanza, kuwapa elimu ya biashara. Kama mtu anataka biashara ahakikishe elimu ya biashara imefundishwa na wamesimamiwa vizuri na maafisa maendeleo, ili kuhakikisha hela wanaokopeshwa inarudi na watu wengine wanapata. Lakini jambo lingine ambalo nilitaka kulisema kama mzee, kwa kipindi hiki vijana wawe watulivu, wawe watulivu, waachane tena na kuleta vurugu. Tuipe nafasi serikali kutengeneza utaratibu mzuri ambao unaweza kulisaidia taifa.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.